J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Nilikuletea story kuhusu mchezaji ambaye anaitwa Fahad Bayo, raia wa Uganda, na tunaona hivi sasa story inazidi kuwa kubwa kwamba anajiunga na mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Young Africans, na kuna baadhi ya vyanzo vya habari vikisema tayari yuko Dar es Salaam, kwa sababu kuna taarifa ambayo ilikuwa ikisema nilikuletea awali ni mchezaji huru, hivyo mabingwa wa nchi Young Africans wamejiunga naye. Kuna picha ambayo unaiona hapo inatembea kupitia mitandao ya kijamii ikionyesha yuko Avic Town akijiunga na Young Africans kwenye mazoezi, na hii ndio picha ambayo imekuwa ikisambaa kwa kasi sana. Sasa hapa bado wachambuzi wanaendelea kuandika mengi sana kuhusu tetesi hizi za usajili kutokana na Disemba ambapo mwezi unaofuata dirisha dogo la usajili litafunguliwa kwa vilabu vya hapa nyumbani ambavyo vinashiriki ligi kuu Tanzania bara na pia ambavyo vinaenda kucheza michuano ya kimataifa kusajili wachezaji katika dirisha hilo. Sasa yatajwa Young Africans wanahitaji saini ya Fahad Bayo na mazungumzo tayari ikisemekana yameenda sawa, linasubiriwa tu dirisha dogo mchezaji huyu aweze kujiunga na mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara. Niko na kitu au taarifa ambayo ameiandika Ricardo Momo, mzee wa Kudere kutoka Wasafi FM, kile ambacho yeye anakifahamu kuhusu mchezaji huyu akiambatanisha na picha ya Fahad Bayo akiwa mazoezini. Kabla sijakusomea kile ambacho amekiandika kama taarifa, kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Taarifa zinaenda kasi sana. Ricardo Momo anasema kwamba mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uganda Fahad Bayo anayewaniwa na vigogo wa soka Tanzania Young Africans ameonekana akijifua na kikosi cha timu hiyo jana katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Za ndani kabisa zinaeleza kuwa Bayo na Yanga wamefikia hatua nzuri kukamilisha usajili wa nyota huyo ambaye endapo mambo yataenda sawa basi atajiunga na kutambulisha Jangwani dirisha dogo la usajili. Ricardo Momo anamaliza na swali akisema kwamba Bayo atatatua uhaba mabao Jangwani? Jibu la kwanza kubali yes, au jibu la pili kubali no. Anauliza hivyo kutokana na Young Africans kuna washambuliaji takribani wanne, tukianza na Jean Baleke ambaye ameingia dirisha kubwa la usajili, pamoja na Prince Mpumelelo Dube ambaye ameingia dirisha kubwa la usajili, lakini pia kukiwa na washambuliaji ambao wametoka nao msimu uliopita akiwemo Kennedy Musonda na Clement Mzize, wote wakiwa wamechangia tu mabao 4 kwa ujumla, au washambuliaji wanne katika msimu huu tangu pale ambapo poanza katika michezo 10 ambayo wamecheza Young Africans. Je, unaona Fahad Bayo raia wa Uganda ataenda kuikomboa Young Africans kwenye hilo kama anavyouliza Ricardo Momo? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Mdhamini mnene, mdhamini mkubwa sana ni J&R Mtita Unisex Saloon. Katika saluni zetu zote leo tunakukaribisha, ambapo tulikuwa wazi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku, na kikubwa fika uweze kupata huduma mbalimbali katika saluni zetu zote kama kunyoa nywele, kupaka black, tunapaka wave, lakini pia tunafanya huduma nyingine kama scrub, pedicure, manicure, na saluni za kike kuna huduma nyingine za kike ambazo zinaendelea. Pia wanapamba maharusi. Tembelea kupitia Instagram page yao @officialjrmtita_unisex ili uweze kujionea picha mbalimbali za saluni, mandhari, lakini pia picha za wateja. Kwenye Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe.
Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.